Oya oya, mambo vipi? Mambo vipi? Kama hujasubscribe kwa channel hii, subscribe in 1 2 3 4 5. Naona una smile sababu hiyo ndo startup yangu ya always. Na kumbuka hii ni Zablon Loy Show. Zablon Loy Show inaleta stories za watu ambao wako Middle East, Middle East, Middle East. Lakini pia kama uko Kenya na ukivisit Middle East kama DJ Double Trouble alivyofika, Double Trouble 254 ni DJ mmoja mzuri mbaya sana. Uzuri wake ni uzuri mpaka yani unatambulika dunia nzima. Na leo basi siko tu na kama video ya mwisho ilivyopita DJ, lakini leo nipo na barista, roaster, trainer, trainee ambaye ana train watu ambao wanataka kujua mambo ya kahawa zaidi. Kama unataka kujua mambo ya kahawa zaidi, kuna mtu mmoja tu wa kumfuata, ni jamaa mmoja anaitwa Kevin. Sasa unajua Kevin, mimi nataka watu wajue kuanzia ulipoanzia Kenya, process yetu ya kuanzia Kenya slowly slowly, nani aliye kumentor, ulipendaje kahawa na mpaka hapo ulikofikia, si ndio? Yaani unatakiwa tu wape story yako jinsi ilivyokuwa.
Story yangu ni refu sana. Story yangu ilianzia Kenya. Nimefanya job mingi sana by the way.
Ndio?
Sijafanya kazi moja ndo nikafika hapa.
Ndio?
Nimefanya job mob, nimefanya event.
Event organizer au
Hizi hiyo event tulikuwa nafanya ilikuwa like nenda kama bartender, but sasa ile wewe ulikuwa msee wa mkono. Wewe ni bartender anakwambia nijenge hii, nijenge hii.
Kwa hiyo niletee ma lemon, niletee spirit fulani, niletee kitu fulani, niletee lemonade.
Hiyo design. Yeah, hiyo job nimedo. Nikakaa nikakuja nikafanya kaa waiter kitambo nikitokaga shule. Then after kufanya waiter nikakuja nikakuwa Concord kidogo, nikaona haiwezi juu haiwezi.
Ingiza kidogo sauti, najua watu wataanza kusema, "Hey, Zablon sauti ilienda wapi leo?"
Nikaona hii Concord haiwezi juu nilikuwa najaribu kukaera, nilikuwa nafanya hizi Starbucks. So nilikuwa na kaera ile base tulikuwa naishi juu mimi ni msee wa Kangemi. So nilikuja nikahamia Uthiru. Uthiru sasa ikakuwa bado juu kuna wasee wa Unge, mabeste wengi walitoka wakaenda kuishi Uthiru.
Area. Okay. Kwa hiyo Kangemi na Uthiru si mbali sana.
Place inaitwa si mbali, unaona. So mabeste wangu wengi walienda kuishi huko, ikabidi nimewafua pale karibu na Nairobi Uni, wase wengi wase wa Dumbo wanajua.
Mwafadha. Nairobi Uni. Ehe.
So hapo kuna nilienda nikajaribu kukaera but haikuweza juu unapata 50 so yote unaenda jaba hapo, base iko tu hapo kwa stage.
Jaba iko karibu.
So niko na job iwezi, nikakuja nikatafuta sasa job ingine, nikakuja nikafanya West Chinese restaurant. Kuna Chinese restaurant. Unaona pale ilikuwanga Skylux.
Ile ilikuwa inachapa watu viboko? Ile ambayo watu jamaa alikuwa anachapa watu viboko akafungiwa akaambiwa aende nyumbani?
Ah, si hiyo, hiyo ilikuwanga Skylux.
Sio hiyo.
Pale Skylux stage ya pale kuna Soina Arcade hapo Skylux, watu wanajua hapo Westlands Soina Arcade opposite kuna stage. So hapo hivyo kulikuwa na Chinese, nikafanya hapo. Chinese iko hapa, Skylux iko next. Yeah, so nikachapa hapo job, kuchapa job opposite nikapatana na mabeste fulani alikuwanga ni maproducer. Unaona, so nikaingiana na huyo msee, kugundua ni msee wa mtaa
Mtaani kabisa Kangemi.
mtaani. So tukawa kama mabro mpaka siku hizi ni mabro, ni producer mbigi sana Kenya, anaitwa G Dash.
Mtaani. G Dash.
Wase wengi wanamjua sana.
Okay. Producer G Dash kutoka 254 tumekugotea sana kutoka hapa Kingdom of Bahrain.
Yeah. So akani tukalink nini ile kujuana sana. Nikajaribu kujifunza production.
Kwa hiyo pia umepiga mambo production, mambo ya jukwaa juu.
Ile tu alikuwa anajaribu kuni involve, unaona.
Kumentor.
So tukakuwa tuna hang out, nikitoka job naingia studio. Studio ilikuwa opposite, ilikuwa inaitwa Headbangers. Wasee kama kuna wasee wanaijua. So hapo hivyo nikakuwa nikifanya job, naenda Headbangers, natulia huko nini nini. Nikapata time ya kumeet na wasanii wengi. Nikapata events hapo, nikapata my events bado. Nikakuja after hapo hivyo nikakuja nikapata job kwa gym. But hiyo ni gym ya uncle yangu wa mbali, but Akanipea job, alikuwa na gym hapo Westlands. So nikafanya hapo kiasi.
Ukapatana na mtu kupeleka kwa kahawa au?
Yeah, nikafanya hapo kiasi, nikameet wasee, nikakuja nikapata job kwa Eric Wainaina. Nishaifanyia Eric Wainaina job. Lakini nilikuwa nafanya kama bartender tu sasa hiyo tu.
Kama bartender sasa. Bartender sababu unajua mambo ya bartender kiasi.
Tu kulikuwa juu tulikuwa kuna msee nilipatana naye kwa gym anaitwa Sam. Huyo msee aliniokolea sana juu Sam anajua, anajijua.
Big up sana.
So Sam alikuja alikuwa ka organizer wa Eric Wainaina upande na hizi mabaa nini, tulikuwa na live event place inaitwa Elephant.
Eric Wainaina. Elephant, Elephant si mpaka sasa hivi ipo bado.
Mpaka saizi iko, I think iko mpaka saizi. Juu ni kitambo nikifanya huko shughuli. So nilikuwa naenda huko weekend. Friday, Saturday. Yeah, nilikuwa nafanya 2 days a week.
Safi.
Unaona? So nilikuwa nafanya gym, naenda huko. Juu mimi pia bado ni personal trainer.
Personal trainer wakati ukiwa bado unapiga mambo ya kahawa.
Na bado niko gym, niko waiter hapo hivyo, na bado niko Eric Wainaina Friday, na bado niko producing kwa studio.
Na bado Uko producer. Kwa kazi nne once.
So nilikuwanga all side, all side.
Ku grind, ku grind.
Nimehustle hiyo Nairobi. Yeah, so kufanya hivyo nikakujaga nika apply job sasa Java kama barista.
Java.
So nili apply Java.
Java Coffee Shop iliyoko mtaani.
Yeah. Yeah, so nikaenda nikaitwa Java, nikaenda interview, nikaanza kama barista. Nikapatana na best yangu anaitwa Lennox, ni best yangu sana.
Lennox.
Hata tumemeet naye leo, si ndio?
Tushasema tutamhost. Tutasema tutamhost lakini Lennox kumbuka uko on list, siku moja lazima tukuhost kwa channel hii.
Yeah. Yeah, so yeye ndiye niliingia kama barista, akanitrain, akaniintroduce, yeah, kwa kahawa nikaanza kugrow.
Kwa kahawa vizuri.
Hiyo ni ilikuwa around 2014. Yeah, so nilikuwa 24, niliingia 2014 Java, nikafanya 2016, 2017 bado tu nilikuwa nafanya hizo event. Yeah, nilikuwa nafanya hizo event, naenda studio. Event, naenda studio jioni, tunaenda show. Kuna time napeleka huyu best yangu Jidash.
Dakika moja na unasema kuna time unapeleka G dash.
Yeah. Nampeleka radio station. Yeah, nimeenda radio station na yeye, nimeenda KBC. Yeah, nimempeleka, yeah.
My interviews.
Saa ingine tunaenda Homeboys, yeah. So nilipata, yeah.
Ghetto Radio nini?
So nimepata chance ya ku meet ma artist wengi nini, yeah, hiyo time.
Wase connection.
So after hapo nimemalizana na Java, nikakuja nikapata opportunity nikaenda Kuwait.
Kuwait sasa. Kwa kutoka Kenya sasa connection ilitokea wapi?
Yeah. Yeah, so Kuwait, nilienda Kuwait niliacha hizo shughuli zote. So connection, Lennox alienda Kuwait. Alafu mabeste wangu wote walienda huko.
Kwa Lennox akasema na kijana kwa mtaani na ni mdeadly sana kwenye mambo ya hapa kahawa mbaya sana maua nini kila kitu kahawa eh?
So yeah. Yeah. So hao ni wase walienda wa kwanza na walikuwa mabeste. So wakanipea link, nika apply, nikapata job Kuwait.
Ndio ukaanza Kuwait sasa tena.
Yeah, nikaenda saa Kuwait job, nikachapa ya Kuwait miaka 2.5, nikamalizana na huko, nikakuja nikaenda sasa Qatar.
Miaka ngapi Kuwait? Qatar. Qatar kwa ulitoka straight Kuwait.
Nilitoka Kuwait nikaenda home Kenya, kutoka Kenya nikaenda Qatar.
Mimi ninachotaka watu waelewe hapa ni cycle yako. Unajua cycle ya marafiki unaoweka ni very important kwa maisha.
Sana sana sana.
Very very important. Lennox alikuwa ni connection ya wewe kutoa kwanza mahali ulipokuwa na Eric Wainaina kwa producer mpaka Java. Akamaliza Java, akatoka Java akaenda Kuwait. Akaona bado kijana wangu sitaki nimwache, akakuchukua tena kutoka mtaani mpaka Kuwait.
But pia mimi, yeah, but pia mimi pia
Lakini pia ninachotaka nijue ni watu wawe na utayarisho. Sababu na marafiki lakini una utayarisho. Ulikuwa una passport wakati huo akikuambia kuna job?
Yeah, unajua hiyo time wasee wakianza sasa kukam kuja kazi ya barista huku, saa hiyo time ilikuwa imeanza kushika kupick.
Kupika
Sasa ndo time sasa tulianza kuambiwa, hey, before utake job huku tafuta passport.
Kwa hiyo mtu yote aliyeko mtaani kuanzia kabla hujaanza kusema natafuta job, passport ndio ya kwanza.
Tafuta passport. Sasa mimi nilipata kabla ya passport.
Kwa hiyo ulipata job kabla ya passport.
Nilipata job kabla ya passport na nilikuwa na best yangu fulani tulipata pamoja na huyu msee,
Kwa hiyo ukaamua ukimbizane nayo. Akakupatia link.
yeah, ni huyu msee tulikuwa naishi nao nini, ploti moja Udhingo. Yeye alikuwa anaishi fourth floor, mimi nilikuwa third floor. Unaona? So alikuwa neighbor wangu, but best na tulikuwa naye Java. Unaona?
Kwa.
Saa yeye ndio tulipata na yeye siku moja, tukaanza process na yeye, tukaenda kutafuta visa, passport sorry, na yeye, unaona? Tukafanya shughuli pamoja. So passport tulienda tuka apply, thank God ikatoka mapema. Unaona?
Au kutoka kitu extra.
Eh? Hiyo ni story.
Kakitu kadogo lazima tukaongelee.
So ili venye ilitoka, yeah, so visa ikakaa, mnajua process ya Kuwait ni ngumu hiyo.
Ikatoka faster. Visa Kuwait.
Naonanga process ya Kuwait ni ngumu kushinda kila mahali.
Ngumu kuliko kila mahali.
Ni kama unaenda US, ati lazima uende embassy.
Haya. Kuwait, maisha ya Kuwait na ya Qatar. Sasa Qatar umefika Qatar.
Yeah, Qatar nilifika nikachapa shughuli bado huko. Sasa ndo nikaanza huko, ndo nilianza sasa kufanya roastery, nikachapa roastery. Yeah, Qatar.
Kuna wase ukisikia roast unaweza kusema una roast kuku. Hebu wapatie tu insight kidogo roast unamaanisha nini?
Mi ni master roaster, so mi kazi yangu ni ya kuroast kahawa.
Kahawa ile mtu anayekwenda kunywa, huyo jamaa ndiye ameitengeneza ifikie kufikia iko kiwango cha wewe kugrindiwa, iwekwe kwa mashini na wewe uinywe.
Yeah.
Huyu ndiye yako behind hapo kwenye hiyo kahawa kabla haijakuwa.
Yeah. So kazi yangu ni kuroast kahawa na kusupply kwa shops na hotel, na bado na train staff wenye wana na wasupply kahawa.
Kahawa kama unataka
Like kama nimesupply ya coffee shop fulani, labda Costa
Costa Coffee. Au labda kwa Karibu.
ama karibu, I can offer training ama ni washow venye nafaa the right way kumake hiyo kahawa ikuwe better to the customer.
Inavyofanyika. Better the customer.
Yeah. So hiyo ndo shughuli yangu na it's a good job, naweza sema ni God cause mahali nimetoka
Ni mbali.
ni mbali, yeah, ni mbali na bado I can say that bado sijafika mahali nataka.
Unataka ndio?
I'm still pushing. I'm still a student, unaona, bado na learn. Nataka kujua new things, kumeet new people that wanajua more than me. Juu najua hii life mtu yote na meet anajua kenye ujui.
Ni sharing idea zaidi yako, zaidi yako. Kuna kitu tu anajua zaidi yako.
Yeah, that's why every place unaenda if I have to smart. Inafaa una humble, una take the good advice na unachuja zile vitu zikusaidie.
Kabisa.
Yeah, so I'm ready to learn. Siwezi sema I'm good or I can do this.
Umefika.
No, no, no one is perfect.
So then Qatar. Qatar ukachapa miaka mingapi?
Qatar nimechapa miaka 3.
Miaka 3.
Yeah. Then
Roastery tu au roastery training and
nilichapa barista, nikaanza roastery, nimechapa roastery.
training, ukaanza kupigisha watu ma training.
By the way, Qatar niliingia ni kama head barista. By the way, nimekuwa head barista also.
Also, yeah.
Yeah, I've been managing the shops. So niko na hiyo experience, nimekuwa supervisor, so it was I wanted to change something else.
Yani beyond supervising.
Yeah, beyond supervising, cause hiyo kazi nimeifanya for long, supervise kwa counter mpaka inafika time unaona ai, hapana.
Yeah, hapa ndio mwisho wa hii position.
Ni position.
Labda ni sasa niwe general manager au niwe nini.
So I need, yeah.
Sasa ukaona ukachagua roastery.
Juu niko na passion ya kahawa na imenitoa mbali, imenifikisha mbali niko hapa, imefanya vitu mob zenye singefanya nikiwa Kenya.
Roasting. Usingeamini. Usingeamini ingefanyika.
Yeah. So niko na hiyo passion. So nilichoose kufanya roasting, but the same time nikiwa Qatar nikasomea personal training. So I'm also a personal trainer.
Personal trainer, so hiyo mambo ya gym pia.
Yeah. Mi bado ni personal trainer cause nimeifanya home kwa, yeah, huko nimeifanya huko.
Kwa kwako ulivyokuwa umetuambia mara ya kwanza.
So nikienda home mi hufanya personal training bado. Yeah, ile tu nimeenda vacation, kuna vile naenda huko na train wasee, Yeah, napata kitu na life goes on.
Kwa hiyo mambo una bado Napata zaidi ka kitu. Kwa hiyo knowledge ni kitu moja mzuri sana mtu kwa mtu aliyeko mtaani.
Sana.
Kuna watu ambao wamekaa mahali base tu wanafikiria, mimi nitamekije, mimi ni mwembamba kama Zablon labda, au mimi nifanyeje? Mimi na uhakika kuna wakati hata pia ulikuwa mwembamba kama mimi, lakini sasa ukabuild up nini na kila kitu na sasa hivi uko sawa. Mzee kama wewe unaweza mwambia nini?
Upande ya
Hapi ya kukula uwe na muscles, unajua?
unajua si ati lazima ukienda gym ama ukitrain ati inafaa ukuwe mkubwa.
Uwe mkubwa.
It's all about health. Unaona?
Na fitness.
Yeah, we imagine we una sweat daily na msee sweat daily. Mko different sana. Si ni kweli?
Kwa kuna excess waste unaitoa.
Ule msee ame exercise, ana exercise daily, ana sweat daily because of exercise, na wewe mwenye unakaaga hivyo mko so different in terms of health.
Sawa.
Unaona? So si lazima ukuwe ati ukuwe na mwili ama nini. Hiyo inaongeza maybe lifespan yenye unaishi, inakufanya unakuwa flexible, uko active always, unaona?
Maisha atakayoishi.
So it's not about kuwa mkubwa.
Ah.
Yeah.
Sawa. Sasa ukatoka Qatar ukaja Bahrain. Kofia. Very nice coffee.
Yeah.
Na zote zinatokana ni wewe uko behind kwenye mambo ya roasting.
Yeah.
Unaweza ambia nini wale wasee walioko Bahrain ambaye amekuja hapa kuhustle kutafuta kazi? Ajifunze nini kama akipata kazi ya barista, aanzie wapi, achukue step gani kufikia at least somewhere that anaweza itisha mshahara kiasi fulani sababu ana knowledge ya ile mshahara. Unaweza mwambia nini mtu kama huyo?
Kitu ya kwanza na barista lazima ukuwe na passion. Ukienda kufanya barista juu ya do, kuna mahali ukienda utapata challenge.
No, namaanisha ukifanya kazi ujifunze kabisa, ujue kwamba umeshajua.
So,
Kwa hiyo ukienda mahali unaambiwa tukuofe shilingi ngapi, uko happily kusema 200, 300, 400, 500 kwa sababu unajua akikwambia give us this one, unaweza ukawaambia naweza.
Lazima ukuwe certified.
Certified.
Yeah. Like me, I'm certified in everything. I'm certified in barista, I'm certified in roasting, I'm certified in personal training. So
Kwa lazima una certificate at least.
kenye mi naweza sema wanafaa wa invest on themselves.
Kabisa.
Kama kuna kitu unafanya na unajiinvestia, you can make a step. Because hata kama umeitisha salary fulani, you have something to argue about it.
Yeah, una kitu cha kuonyesha
Unaona? Yeah. So unaweza sema naweza ifanya juu niko na hii, niko qualify na this one shows. Na hapa ndo nimefanya kazi na hapa. Mtu anaweza kuconsider kulingana na prove na yeah.
na certificate au na proof au na mtu aliyekurecommend.
Lakini ukipeleka CV peke yake, someone will have a doubt hata kama uko na picha zinaonyesha.
Picha inaweza kuwa amechukua kwa internet.
Yeah.
Ah, hiyo nayo imeingia, nimesema. Kwa hiyo kwa wale watu wangu ambao mpo hapa Bahrain na mnawatch video zangu kila siku, mimi naweza kusema asante sana na mbarikiwe, sababu bila nyie hizi video zisingeweza kuja na zisingeweza kupata marafiki wengi ambao wanasema Zablon, hata na mimi nataka ni share story yako. Huyu jamaa leo nimempata tu kwa kumwambia bro, uko hapa tayari, kwa nini tusifanye ka video hapa watu wawe inspired, sababu story yake it's extra mile. Kuna jamaa mmoja ambaye anafanya mambo ya editing na huyu jamaa amejifunza tu kwa internet na anapata hela mzuri. Kuna siku nitamhost na mnamfahamu watu wengi sana. Kuna siku nitamhost hata kama ni online, watu watajifunza mambo mengi sana kwamba ukiwa na internet, free internet, computer, unaweza ukaenda darasani.
Yeah, hiyo ni ukweli. Hata mi hujifunza vitu mingi na internet.
Na internet, YouTube.
YouTube.
Na huku internet ni free kuliko ni Kenya.
Yeah, rahisi sana.
Kwa hiyo ukishafika hapa, let's say umefika hapa una hustle kutafuta job, lakini kwako ulipo unapokaa unapata internet, chukua kompyuta, nenda kwenye internet pale, andika unachotaka kujifunza, jifunze at least one month. Ukikaa kwa kompyuta vizuri ukajifunza vizuri, unaweza ukaargue na mtu kwamba anafahamu kitu fulani sababu umejifunza, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka uambie watu pale wa subscribe, wa touch ile bell, na unajua lazima uwaambie sababu hata hivyo mimi nikiwaambia kila siku haileti shangwe sana.
Yeah. So nawaambia msubscribe to Zablon Loy Show.
Yeah, Zablon Loy Show.
Yeah, and nashukuru sana kunileta kwa hii show. Maybe tutarudi next.
Maybe kuintroduce our product.
Kabisa. Why no, why no, why no? Ongea na management.
Yeah.
Kama inawezekana nije niwe na test kahawa ya kofia hapa. Niwe napiga kahawa ya kofia nikiwaambia kwamba hii kahawa ni ya kofia, mkitaka training, jamaa anaweza ka offer training how and when na wapi.
Yeah.
Inaweza ikawa inawezekana, si ndio?
Yeah.
Kabisa. Na kama unataka basi Masai shuka, Masai shuka. Leo nimekuwa kidogo na biashara kiasi hapa. Kuna Masai shuka zinaenda na 5BD, 5BD. Namba yangu watu wengi mnayo ambao mpo hapa Bahrain. Mashuka haya ni mazuri sana. Ukiwa unaenda beach uwe na kitu cha Afrika, kitu moja mzuri sana for 5BD, si ndio? Shukran sana and may God bless you and have a great time, si ndio?
Yeah.
Yeah, have a great time. Nilikuwa na nani? Kevin the Barista.
Kevin. Yeah.